Watu wa Dodoma kiukweli, sijui nisemeje. Kwanza niombe radhi kwa wale wote waliokosa ticket na waliozuiliwa kuingia nje kwa sababu ya wingi wa watu kujaa humu ndani, na kama mnavyojua haitakiwi sana, yani ndio tumebanana kwa sababu nikisema tujabanana watu wakiona video watasema ni uongo, lakini kiwango kilikuwa kimepitiliza kiukweli. Kwa hiyo niombe radhi sana wale ambao wamekosa nafasi ya VIP, wale walikuwa wanatamani kukaa kwenye VIP na hata kwenye kawaida. Kiukweli Dodoma imenifanya niweke historia kubwa sana. Nawashukuru sana.
Ulitegemea mapokezi haya?
No, no, no. Sijategemea. Kwanza mimi nilikuwa nafanya kwa uoga sana. Lakini nikasema Dodoma ni mahali ambapo kuna wadau wengi na watu wengi ambao mashabiki wengi ambao wanatamani nije nifanye kazi. Kwa sababu ni miaka miwili sasa hivi tangia nianze kufanya muziki na nije niimbe Dodoma. Kwa nimekuja kuimba leo. Kwa hiyo sijui nisemeje, wamenisurprise sana.
Mastaa wengi wamekusindikiza, mbona Mwana FA, Madee, wasanii wengi wakubwa wamekusindikiza. Hii umeonaje? Wengine hata wamekusurprise.
Wasanii wote wamenisurprise. Wote, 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 wote wamenisurprise. Sijategemea kabisa, sijategemea. Wengine walikuwa wanasema tunakuja kutoa support kwa mfano kama Shetta, nikamtengenezea cover kama nilivyotengenezea Mheshimiwa Makonda, wengine wote ambao walikuwa wanakuja kunisupport. Lakini sijategemea kama kaka zangu wangechukua muda wao na kuimba na kuchangamsha crowd kiasi hicho. Sijategemea, niwashukuru sana.
Mbona mashabiki walikuwa wanahitaji sana wewe na Billnass mpande kwa pamoja pale. Wanataka mfunge ndoa sasa, muwe rasmi sasa.
Inshallah Mwenyezi Mungu ataweka wepesi.
Suni bado bado sana.
Tuna vitu vingi usoni mwetu vya kufanya kwa huu mwaka, na ukizingatia mwaka uliisha katika tujafanya kazi. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye vitu vingi sana hapa ili kukava ile loss ambayo tumetengeneza tangia kipindi cha COVID. Inshallah mwakani Mungu akijali.
Okay. Before nikurudishe nyuma sana, kabla ndugu yetu mpendwa Ruge hajafariki, ndio alikuwa anasimamia kazi zako na wengi walihisi utapotea, utanini, lakini umeonekana ume come back, uko vizuri, ngoma zinaenda. Hii unaizungumziaje kwako na namna ulivyofunzwa na umeweza kusimama hapo?
Watu wanachoshindwa kuelewa, kuna tofauti mbili. Watu walikuwa wanadhania labda watu ambao wanasimamiwa na Ruge wanabebwa, lakini hapana, haikuwa hivyo. Tulikuwa tunafunzwa kuishi kwenye misingi ya mziki na industry kwa ujumla. Sasa kuna mawili, mmoja uondoke na hiyo akili au mwingine usiondoke na hiyo akili ushindwe. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa muda ambao nimepata wa kipekee wa kuishi na marehemu Ruge na kuwa naye karibu. Nimejifunza vitu vingi sana vya kazi. Ndivyo ambavyo hivi mpaka sasa hivi hapa vinani guide mpaka sasa hivi. Yaani nikisema nafanya kitu huwa nakumbuka maneno yake, nakumbuka jinsi alivyokuwa ananielekeza. Nikipata stress zote za muziki najua jinsi ya kukabiliana nazo kwa mathematics ndogo tu, na ninakaa na naonekana. Kwa hiyo namshukuru sana na Mungu amlaze mahali pema peponi.
Okay. Lakini pia ulikuwa na wasiwasi kidogo, watu watakuchukuliaje, watu watakupokeaje ukiwa bila.
Yeah. Yeah, yeah, kabisa.
Okay. Sasa hivi Billnass ndo mko wazi zaidi.
Yeah.
Mnasaidianaje kwenye kazi za muziki sasa hivi?
Nimshukuru sana PY, napenda kumuita PY. Huwa ni mwanaume ambaye ananipush sana kwenye kazi. Yaani yuko radhi nipate, yeye akose. Yaani jambo langu likienda wrong huwa ni tunagombana kabisa, ni anafanya kazi ya umeneja. Nashirikiana na management yangu kupigana asubuhi, anatakiwa afanye hivi, arekodi, aende hivi. Ni mwanaume ambaye sijui nimuelezeje. Kuna kitu ndani yake zaidi ya hicho ambacho anakiona watu nje, labda wapo tu maeneo hivi na vile, maneno ya vitu ni vingi, lakini ni mtu ambaye anapush. Mimi napenda mtu ambaye anapenda career yangu. Napenda mtu ambaye anapenda maendeleo ya kwangu mimi ambayo tuyakutanisha na kwake ili tusonge mbele. So ni mtu wa aina hiyo. Yeah.
Unampenda kiasi gani wewe?
Na nampenda sana, nampenda sana, sana sana sana. Yeah.
Ndio maana unaona Express, unaona mabusi yote pale stejini.
Najua sisi ni vijana, umeelewa? Maisha ni mafupi, umeelewa? Tushapita kwenye mahusiano ya kujificha yeye mimi, umeelewa? But at the end of the day na experience ya Ya kuwa na mahusiano labda ya mtu ambaye nimempenda tayari, nilikuwa na hiyo experience, alafu nikaa najificha, alafu ghafla ikawa, umeelewa? Kwa hiyo unabaki na ile kitu moyoni kwamba I wish ingekuwa hivi, I wish ningekuwa naweza kufanya hivi, I wish, I wish zinakuwa nyingi. But nilivyokuwa na mpenzi wangu huyu, nimeona hakuna kitu chochote ambacho naweza nikasema naficha. Kwa nini? Kwa sababu sina makando kando,
Umeacha ama una kabisa?
sina hizo tabia za makando kando, sina atokee mtu aseme ataje makando kando yangu, sina makando kando.
Kabisa. Na hakuna. Lakini watu wanarusha ndoana hapo.
Ni kawaida, tuna punch.
Ah?
Tunazitoa.
Mnashirikiana au peke yao?
No, mwanaume wangu hana hizo mambo za kuanza kuhangaika na watu ambao wananifuata mimi. Anaamini kwamba mimi ni mtu mzima enough kufanya vitu, yani kukabiliana ni vitu vidogo sana, eti mtu vitu vidogo sana, yeah.
Lakini ye kidogo anateleza teleza, maana Billnass anaonekana ni mjanja mjanja sana.
No, character yake ya mziki ndio inamuonyesha hivyo, lakini nyuma pazia sio mtu hivyo.
Michepuko wala sio sana kiasi chake.
Siwezi msemea kiukweli, lakini for me sijawahi kutana na hayo mambo. Aidha anaweza kuwa ni mwaminifu au mjanja sana, lakini kwa mimi I believe, wala sitaki kujua kuhusu hivyo vitu vingine. As in what namuhitaji nampata, tunafanya kazi, tunasonga mbele, that's enough for me. Mengine mmemwachia pambane na Mungu.
Okay. Nini unamwahidi Billnass akiwa pamoja na wewe, kwa sababu bila shaka ndo future yenu sasa?
Tufanye kazi kwa bidii, hicho ndo kitakachotuunganisha sana. Mambo ni mengi, future, dunia inabadilika, vitu ni vingi sana. Jinsi dunia inavyozidi kwenda na vitu navyo vinabadilika, tunatakiwa tutafute hela sana, kwa sababu bado hatuna watoto, labda tutajaliwa watoto waishi katika misingi mizuri. Hatujui dunia, corona imetufunza vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi nachoweza tu kumwambia tu focus, tufanye kazi. Mapenzi yapo, tunapendana, tunajua almost 4 years tunajuana, tunapendana, tumezoeana, tumeelewa, yani deep down. Kwa hiyo tufanye kazi, hicho ndio nachoweza kumwambia.
Billnass, watoto wangapi bwana mkijaliwa na Mwenyezi Mungu?
Eh?
Watoto wangapi mkijaliwa na Mwenyezi Mungu? Nandy amezungumzia familia, watoto na nini?
Mimi nataka watoto wengi.
Kama ngapi hivyo?
Pana majaliwa hata kama ni 10, kwa sababu mimi kwetu tumezaliwa wawili tu. Umeelewa? Na wote ni wa kiume. Na huyu kwao wako watatu tu na wote ni wa kike. Kwa hiyo tukipata kama 10 wakiwepo wa kiume na wa kike kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tupo wawili. Na mwenzangu bado pia hajapata mtoto na mimi bado. Kwa hiyo tusipokuwa na watoto wengi ukoo utawahi
Potea ama
kuwahi kupotea. Kwa hiyo tunataka kizazi kiendelee kuwepo. Kwa mimi natamani 10.
10.
Ya, kama kuna uwezekano 10, mimi kwangu mimi nitafaidika zaidi.
Nandy, umesikia 10?
Anitue.
Utazeeka kama ni
No. Alafu hilo swala unaliongea sana la watoto. Are you serious?
Yeah, mimi napenda watoto wengi zaidi. Yeah, nikipata watoto wanaozidi 8 nitafurahi sana. Sababu
Umesikia Nandy hiyo?
Tumbo hili hili.
Okay, by the way, kipi special ndio kwa Nandy ambacho siku zote unatamani umwambie kila siku kutokana na mnavyoishi, mnaji express, amuficheni vichani, makondo kando hamuna. Kitu gani special kwa Nandy ambacho kila siku unakuwa umwambie?
tutakizungumza.
Eh? Au rangi hiyo?
Tutazungumza. No, no. It's just tuna vitu vingi ambavyo tunapatana ambavyo siwezi kuanza kukidadavua 1 2 3 4 5 6 7, lakini tuna vitu vingi ambavyo kwa pamoja tunawiana. Kwa mimi ninavyoamini na ambavyo naviona kwake. Ni mwanamke ambaye ana kila aina ya kitu ambacho mimi nakihitaji kutoka kwa mwanamke. Sijajua kwake kuhusiana na, lakini naamini mwanamke ambaye ana kila ambacho mimi nakihitaji kutoka kwa mwanamke. Hiyo tu kwangu mimi inanitosheleza.
Ah, okay.
Vingi ambavyo Mwenyezi Mungu amembariki kuwa navyo, kwa sababu binadamu hawezi kukamilika, kuna vitu unakosa, kuna vitu unapata, lakini vile ambavyo amebarikiwa kuwa navyo ndivyo ambavyo mimi navihitaji kutoka kwa mwanamke.
Ah, okay.
Kwa hiyo kwangu mimi na kila lile ambalo nalihitaji.
Umewahi kumpiga?
Sijawahi na sifikiri. Sijawahi na sifikiri.
Eti kweli Nandy? Hajaenda kukufinya?
Awe, hivi unaweza kweli kunipi? Hawezi, sio mtu wa hivyo.
Eh? Sio mtu hivyo. Shukrani sana kwa time yenu na hongereni sana, mnafanya vitu vizuri sana kwa pamoja.
Nashukuru sana.